Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwanan illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa huwa alladhi faddala bayna al masajid ribata. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu المنزل عليه والله جعل لكم الأرض بساطا. والصلاة والسلام على حبيبنا المصطفى ورسولنا المرتضى خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. أيها المشاهدون الكرام, ndugu wapenzi watazamaji ambao imekuwa ni ada yenu kutufuatilia kupitia chaneli zetu mbili, Abu Jadawi Online TV na Zainab Online TV. Tunakutana kwa mara nyingine kwa ajili ya kuelezea mambo muhimu yanayotaalaki na afya za wanadamu, lakini maisha yao pia kwa ujumla, tukizingatia ya kuwa hakuna jambo bora, hakuna neema kubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtunuku mwanadamu kama neema ya afya. Na ndio maana Habibuna al-Mustafa wa Rasulina al-Murtadha, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akatufundisha tunapoomba tuombe afya, aliposema idha sa'altumullaha fas'aluhu al-afia, munapomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basi muombeni afya. Na katika maneno yake mengine mtume akasema ni'matani maghbunu fihima kathiru minan nas, neema mbili wamenyima watu wengi. Alipozitaja neema hizo mtume sallallahu alaihi wasallam akasema as-siha wal faragh, neema ya kwanza walionyima watu wengi ni afya, na neema ya pili walionyima watu wengi ni fursa. Hivyo basi ukijaaliwa neema ya afya na Allah subhanahu wa ta'ala au neema ya fursa, ni juu yako kumshukuru Allah tabaraka wa taala, kwani katika kushukuru Allah atakuzidishia. Leo tutaelezea ujio wa dua kubwa ambayo tunataraji biidhnillahi alkarim kuifanya mapema tarehe 19 ya mwezi huu wa pili. Itakuwa ni siku ya Jumapili kuanzia majira ya saa 1 asubuhi hadi saa 7 mchana. Dua hii itafanyika hapa hapa jijini Mwanza, mjini kati, mtaa wa Unguja, maeneo ya Mbugani, soko jipya au lilipohamia soko kuu, kwenye majengo ya BAKWATA mkoa. Dua hii inakwenda kwa anwani gani? Inakwenda kwa anwani ifuatayo: Duau ibtali sihri wa halli almaqudi au almashhur. Ni dua kwa ajili ya kubatilisha uchawi na kumfungua aliyefungwa au yule aliyerogwa. Dua hii takriban inazo peji 25. Na mfumo wa dua hii ni mfumo wa Qur'ani, na hasa sura itakayotumika ni Suratu Yasin, sura ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema likulli shay'in qalban, kila kitu kina moyo, wa qalbul Qur'ani Suratu Yasin, na moyo wa Qur'ani ni Surati Yasin. Lakini pia mchanganyiko wa sura nyingine kama nitakavyozieleza. Kwanza tutahusisha Suratu Tauba, sura ambayo haina bismillah, na tutakuja kuzungumza kwenye sura hii Allah subhanahu wa ta'ala ameweka siri gani mpaka sura hii ikaanzwa bila bismillah. Tutakuja kuelezea inshallah. Lakini pia tutaihusisha Suratu Namli, sura ambayo ina bismillahi mbili, mwanzo wa sura na katikati ya sura. Lakini pia tutaihusisha Suratul Kauthar, sura isiyokuwa na mim. Sura zote zilizomo ndani ya Qur'ani zina mim isipokuwa Suratul Kauthar, sura ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza vitu viwili vikubwa sana aliposema fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar, swali na uchinje kwa jina la Mola wako, hakika adui yako ndiye atakayekatikiwa na kheri. Tukajifundisha mambo mawili hapa. Kumbe swala na ibada ya kuchinja ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikamwangamiza adui na vikauangamiza uadui. Kwa hiyo katika dua yetu ya ibtalu sihri wa halli almaqudi wal mashhur, dua ya kubatilisha uchawi na kumfungua aliyefungwa na aliyerogwa, Suratul Kauthar itahusika sana. Lakini pia tutaihusisha Ayatul Kursi, ambayo hii Ayatul Kursi ni ummu ayatul Qur'ani, ndiye mama wa aya zilizomo ndani ya Qur'ani. Na mama ndio mama. Jambo linapotamkwa mama, basi hujue ndani yake kuna siri nyingi zilizojificha. Lakini pia tutaihusisha Suratul Fatiha, sura ambayo tunaambiwa ilaju wa shifau li jamii al-amradhi, ni ponyo na ni dawa ya magonjwa yote, Suratul Fatiha. Utakumbuka pamoja na mimi kisa cha mwanawachuoni Ibnul Qayyim al-Jawziyya rahimahullah. Tena mwanawachuoni huyu min ulamai ahli sunnati wal jamaa, yeye anasema saqimtu, anasema laqad marra biya waqtu bi Makkah al-Mukarrama, mimi niliwahi kupitiwa na wakati nikiwa katika mji mtakatifu wa Maka. Saqimtu fihi, katika kipindi hicho mimi niliugua. Falam ajid tabiban wala dawaa. Mwanawachuoni huyu anasema sikupata daktari wa kunitibu wala dawa za kunitibu. Sio kwamba madaktari hawakuwepo, walikuwepo, na si kwamba dawa hazikuwepo, zilikuwepo, lakini kazunguka kwa madaktari wote na akatumia kila aina ya dawa, lakini hakupona. Anasema fakuntu ualiju nafsi bilfatiha, mimi mwenyewe nikawa najitibu kwa kutumia surati al-Fatiha. Alikuwa anafanya nini? Anasema nilikuwa nachukua shurbatan min mai, gao la maji, wa aqra'u alaiha mirara, na nikawa ninalisomea lile gao la maji kwa kurudia rudia, thumma ashrabu, kisha nikawa nakunywa. Fawajadtu bidhalika bur'a tamma, kwa kitendo hicho nikapata ponyo lililotimia, nikapona kana kwamba sikuwa na maradhi. Anasema wa kuntu asifu liman yashtaki alaman, na yoyote alokuwa akinijia mimi anashtakia maradhi, anashtakia maumivu, nikawa namuelekeza tumia surati al-Fatiha, wakawa wanatumia na wanapona haraka. Na ndio maana tunasema hii suratul Fatiha ilajun wa shifaun li jami'il amradhi, ni ponyo na ni tiba ya maradhi yote. Sura zote hizi zitahusika katika dua yetu ya ibtalu sihri wa halli al-ma'qudi au al-mashhur, dua ya kubatilisha uchawi na kumfungua yule aliyerogwa na yule aliyefungwa. Ndugu mtazamaji, dua hii sio ya kukosa. Uwe upo ndani ya jiji la Mwanza au nje ya jiji la Mwanza katika nchi yetu ya Tanzania au nje ya nchi, unaweza kuwasiliana na sisi kwa namba zinazopita hapo katika skrini yako ili uweze kujua namna gani unaweza kushiriki katika dua kubwa kama hii. Dua hii itaambatana na maji yanayotokana na visima 7. Na hapa ndio nachukua fursa ya kukujuza ndugu mtazamaji, fursa ya kuleta maji kituoni yanayotokana na visima 7 itaanza Ijumaa ya kesho kutwa. Ijumaa jioni watu wanatakiwa waje na maji yanayotokana na visima 7, lakini pia siku ya Jumamosi jioni na Jumapili asubuhi kabla ya tarehe 19 ya mwezi huu, ambapo ndio tunakwenda kufanya dua yenyewe ya ibtali sihiri wa halli al-maqudi au al-mashhur. Maji haya utayagawanya mara mbili. Sehemu ya kwanza ya maji utatuletea pale kituoni na utatia ndani ya pipa. Kuna kazi maalumu itafanyika kupitia maji hayo. Lakini sehemu ya pili utabaki nayo hayo maji, utakuja nayo tarehe 19 ya mwezi huu wa pili, hiyo siku ya Jumapili, na tutakueleza wewe utafanya nini kupitia maji hayo. Mimi naamini kwa utaratibu huu tunakwenda kukurogoroa, tunakwenda kubatilisha uchawi, lakini kufungua mafundo ya kichawi ambayo huenda yamekuhangaisha wewe miaka nenda rudi, Umezunguka mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, umemaliza waganga na waganguzi, umepoteza muda wako, umesacrifice mali zako, na huenda hivi sasa umefikia hadi ya kukata tamaa. Tunakuambia usikate tamaa, faraja ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iko karibu kupitia maji ya visima saba na kupitia hii duau ibtali sihri wa halli almaqudi au almashhur, dua kwa ajili ya kubatilisha uchawi na kumfungua yule alofungwa mafundo ya kichawi pamoja na kumrogoroa yule aliyerogwa. Jitahidi uwe mshiriki mzuri, na kama itakuia tabu kupata maji ya visima saba, basi utatumia fursa namba 2 ya kupata maji kutoka kwenye mabomba saba, lakini mabomba yenyewe yawe katika eneo tofauti tofauti. Usichukue mabomba ya eneo moja. Kwa mfano, umekwenda msikitini ukafungua yale mabomba saba, yawe ni katika maeneo tofauti tofauti. Lakini kadhalika unaweza ukachukua maji mito saba au mialo saba. Tunaposema mialo saba ni hili ziwa, na hapa Mwanza tuna ziwa Victoria. Unaweza ukaenda katika mwalo huu kisha ukabadilisha ukaenda mwalo mwingine mpaka ukakamilisha ile mialo saba. Ukipata maeneo saba haya utakuwa umefanikiwa sana, lakini kama utakosa basi unaweza ukatumia mabomba saba. Tunafanya hivyo kwa sababu dua hii imebebwa na Suratu Yasin, sura ambayo nimetangulia kukueleza ni sura Mtume wa Allah ambaye wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha, hatamki kutokana na matamanio ya nafsi, analotamka ni wahi kutoka kwa Allah. Anasema likulli shay'in qalban, kila kitu kina moyo, wa qalbul Qur'ani surati Yasin, na moyo wa Qur'ani ni hii surati Yasin. Tena Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, in sahha alhadithi, katika maneno yake mengine akasema laha alfa shifa, kwenye surati Yasin kuna ponyo 1000. Sasa ikiwa ndani ya surati Yasin kuna ponyo 1000, je, unaweza kukosa hata ponyo moja la kuponya maradhi yako katika hizi ponyo 1000? Lakini bado Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fihi alfa baraka, ndani yake kuna baraka 1000. Unawezaje wewe kukosa hata baraka moja ambayo huenda ikatawala katika biashara yako au ikatawala katika ndoa yako au katika kazi yako au katika mambo mengine yanayotaalaki na maisha? Na hata baraka inapoingia kwenye mwili wenye maradhi, maradhi huwa hayakai, huwa yanaondoka. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia katika suratu Yasin kuna baraka 1000. Lakini pia akasema fihi alfa ni'matan, kwenye surati Yasin kuna neema 1000. Katika hizo neema 1000 unawezaje kukosa hata neema moja tu ikatawale kwenye afya yako au kwenye biashara zako au kwenye ndoa yako au huenda katika muamalati baina nnas, yale matendeano ya kazi yaliyoko baina yako wewe na watu wengine. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema fihi alfa rahma, kwenye suratu Yasin kuna rehma 1000. Rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinapatikana ndani ya surati Yasin, rehma 1000. Na sisi sote tunaishi katika maisha haya dunia kwa rehma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu jitahidi tarehe 19 Allah Subhanahu wa Ta'ala akikuwafikia, njoo ushiriki katika dua hii, dua ambayo msingi wake ni suratu Yasin, dua ibtali sihri wa halil ma'qudi au almashhur, dua kwa ajili ya kubatilisha uchawi na kumfungua yule aliyefungwa au aliyerogwa. Ili uwe ni mmoja miongoni mwa watakaoshiriki katika dua hii, jitahidi upate maji ya visima saba. Ukiweza kuyachukua kabla jua halijawaka itakuwa ni vizuri zaidi. Umekosa maji ya visima saba, jitahidi upate maji yanayotokana na mialo saba ya ziwa Victoria, au kama wewe uko Dar es Salaam unaweza ukachukua ukaja nayo, au kama unapatikana mahala ambapo kuna mto, mto Malagarasi, mto Ruvu, mito yote, unaweza ukachukua mialo saba ukaja nayo hapa. Utakuwa umeshiriki vizuri katika dua hii. Na tumesema maji hayo yagawanywe mara mbili. Sehemu ya kwanza utakuja kuleta yale maji, yatawekwa kwenye pipa maalum. Kuna jambo kubwa tunafanya kupitia maji hayo.
Na sehemu ya pili utabaki nayo hayo maji, utakuja nayo tarehe 19. Kuna jambo tutakuelekeza ambalo linatakikana lifanyike siku hiyo ya tarehe 16, tarehe 19 biidhnillahi alkarim. Sura hii ndugu zangu, Suratu Yasin inazo mubini 7. Sasa kwenye kila mubini katika hizi mubini 7 ndio kuna majambo yatakayokuwa yakifanyika hapa. Wallahi mimi naamini kwa yoyote atakayeshiriki katika dua hii kwa dhati ya moyo anakwenda kujirogoroa na kuyaweka mambo yake kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora kwa huruma na utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla sijauzungumzia mfumo wa dua namna ulivyo, hebu nizungumzie ni mambo gani ambayo yatakwenda kufanywa na dua hii. Ni mambo gani? Cha kwanza kabisa, tumeandaa kombe maalum ambalo kombe hili limeandikwa kwa zaafarani na miski na maji wardi, na kilichoandikwa katika kombe hili ni dua yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia ndani yake tumeweka Suratul Ikhlas wal Muawwadhataini walau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Kombe hili pamoja na dua yake, manake hili kombe ndilo litakalochanganywa kwenye hayo maji yanayotokana na visima 7. Basi dua hii pamoja na kombe lake yanakwenda kushughulikia uchawi huu. Tunaambiwa famina sihri ma huwa murtabatatun bil ashjar, miongoni mwa uchawi upo uchawi ambao ukifanywa unakwenda kufungamanishwa na miti. Wa minhu ma huwa murtabatati bidhafari, na miongoni mwa uchawi upo uchawi ambao ukifanywa unafungamanishwa na kucha. Inategemea ni kucha za mnyama gani. Yawezekana ikawa ni kucha za nguruwe au kucha za mbwa au kucha za fisi, kulingana na lile analotaka kukufanyia mchawi. Upo uchawi ambao unafungamanishwa na chuma, ambapo Mwenyezi Mungu anazungumza kwenye chuma kuna manufaa na ubaya kwa watu. Lakini upo uchawi ambao ukifanya unafungamanishwa na mfupa maalumu, na huu mfupa yawezekana ikawa ni mfupa wa nguruwe, mfupa wa mbwa, mfupa wa fisi au mfupa wa binadamu. Lakini upo uchawi ambao unafanywa unafungamanishwa na meno au uzi. Na tunapozungumza uzi, ni uzi unaotokana na sanda iliyobakia kutokana na maiti. Hawa wachawi wana mambo makubwa sana, mambo yenye kutisha kabisa. Lakini tunaambiwa famina sihri ma huwa murtabatat bil ajnasi, miongoni mwa uchawi upo uchawi ambao unafungamanishwa na jinsia. Kwa mfano, kuna uchawi unaotokana na mwanamume au na mwanamke. Wasihru min almar'ati yu'tabaru hiya aqwa sihri min arrajuli, na ule uchawi unaotokana na mwanamke unahesabika kuwa ndio uchawi wenye nguvu na ni uchawi hatari kuliko uchawi unaofanywa na mwanamume. Yaani wewe ukirogwa na mwanamke basi umerogeka kweli, na kujirogoroa kwake kunakuwa kugumu sana na mateso yake yanakuwa ni makubwa zaidi. Lakini pia kuna uchawi unaofungamanishwa na dini. Kwa mfano, kuna sihiru Yahudi, uchawi wa Kiyahudi, kuna sihiru Nasrani, uchawi wa Kinasara, kuna sihiru Majusi, uchawi unaofungamanishwa na dini ya Kimajusi, na hawa majusi ni wale waliokuwa wakiabudia moto. Zote hizi ni aina za uchawi. Lakini pia tunaambiwa wa mina sihri maumila wa dufina fil barri au al bahr, miongoni mwa uchawi upo uchawi ambao ukifanywa unakwenda kuzikwa imma nchi kavu au baharini. Au tuimatu litairi, au anaweza akakamatwa ndege ukatengenezwa ule uchawi akalishwa yule ndege. Au kubirat fil maqabiri, unaweza pia uchawi ukatengenezwa ukaenda kuzikwa makaburini. Au dufina wabunia alaiha bina, au unaweza ukaenda ukazikwa mahala, kisha mahala pale ambapo umezikwa ule uchawi kukajengwa jengo kubwa sana. Wa minasihri ma uhriqa binnari wa dhurra fil hawa, na miongoni mwa uchawi upo uchawi ambao ukishatengenezwa unachomwa kwenye moto, kisha lile jivu lake linapeperushwa na upepo. Lakini pia tunaambiwa wa minasihri ma turbatu fi ajnihati tuyuri wa arjuliha, upo uchawi ambao ukishaandaliwa umetengenezwa na umekwishakuwa tayari unafungwa kwenye mbawa za ndege na kwenye miguu yake.
Wa kullu hadhihi, na chawi zote hizi, ma tusabibu al-amradh, upo uchawi ambao unakwenda kuzalisha maradhi katika mwili wako, na huu ndio ule uchawi unaoitwa sihrul maradhi. Lakini pia ma tusabibu nahas, upo uchawi ambao utakwenda kuzalisha nuksi katika mwili wako, wa hiya sihru nahasi, nao ndio ule uchawi unaoitwa sihru nahasi. Lakini pia famina sihri ma tusabibu al-inkis, miongoni mwa uchawi upo uchawi ambao unakwenda kuzalisha kivuli kibaya. Unavishwa wewe mahala popote utakapokuwa unakwenda kufanya jambo lenye manufaa na wewe, kile kivuli kinakuwa kinakutangulia, hakuna lolote utakalolifanya ufanikiwe, na hiyo ndio inaitwa sihrul inkis. Lakini pia famina sihri ma tusabibu alfashla fi tijara, upo uchawi unaomfanya mtu afeli katika biashara. Atabadilisha aina zote za biashara, lakini kila biashara atakayoanzisha atakuwa ni mtu wa kuferi. Lakini faminhu ma tusabibu alfashla fi dirasati wa ta'lim, upo uchawi unaowafanya wanafunzi kufeli katika masomo, kufeli katika taaluma, kama ambavyo upo uchawi unaowafanya wanandoa wakafeli katika maisha yao ya ndoa. Dua hii ibtali sihri wa halli almaqudi au almashhur tunayokwenda kuifanya tarehe 19, itakayoambatana na kombe litakalochanganywa na maji ya visima saba, inakwenda kushughulikia aina zote hizi za uchawi nilizozitaja. Tuchukulie mathalani, wewe umerogwa na ule uchawi umechanganywa na vinasaba vyako, kisha umechomwa kwenye moto, kapeperushwa kwenye hewa, lile jivu likasambaa. Nani ana uwezo wa kwenda kuliunganisha lile jivu ili upate kupona? Isipokuwa kuna mambo ambayo ni nadra, yakifanyika biidhnillahi alkarim, unakwenda kunusurika kutokana na uchawi wa aina hizi. Almuhimu, ndugu mtazamaji na msikilizaji, jitahidi sana, andaa maji ya visima saba, tena yachukue kabla jua halijachomoza. Ukishindwa basi chukua muda wote, na kama utakosa maji ya visima saba, chukua maji ya mabomba saba tofauti tofauti. Umekosa mabomba saba, nenda katika mialo saba, na haya maji yagawanye mara mbili, nusu moja tuletee pale kituoni, na maji haya yatakusanywa kila siku ya Ijumaa jioni na Jumamosi jioni na Jumapili asubuhi kabla ya tarehe 19. Yatawekwa kwenye pipa maalum. Kuna jambo ambalo tunakwenda kufanya kupitia maji haya, lakini ile nusu nyingine yatunze yale maji, utakuja nayo tarehe 19. Kuna jambo tutakalo kuelekeza kupitia kombe hili na kupitia dua ibtali sihiri wa halil maaqudi au almashhur. Ili tusiwachoshe watu kwa kuifanya video hii kuwa ndefu, tutafupisha, lakini pia tutaenda sehemu ya pili Allah subhanahu wa ta'ala akituwafikia. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie taufiki, kwani yeye ndiye almuwaffiqu lisawabi walhadi ila sabili rashad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.